Illa kana lahu min ummatihi hawariyun wa ashabu, isipokuwa alikuwa mtume huyo ana wale maansar, ana mahawari na ana masahaba, ana wale watu wa karibu na ana masahaba. Wale masahaba zake yakhudhuna bisunnati, hao masahaba na wale hawariyun, wale watu wake wa karibu, ile sapota yake, walikuwa wanachukua sunna zake, wayaktaduna biamri, na wanashikamana na amri yake. Jambo linaendelea katika ule umma. Anasema alayhi salatu wasalam, thumma innahu takhlufu min ba'dihim khulufun, kisha hakika baada yao zinakuja zama, wanakuja watu baadhi ya hao masahaba na wale hawariyun, yaquluna ma la yaf'alun, wanakuwa wanaacha zile sunna zake, wanasema yale ambao hawayafanyi, yani kwa maana maneno mengi lakini hayana amali, hayana matendo. Wayafaluna ma la yu'marun, na wanayafanya yale ambayo hawajaamrishwa. Wataleta bid'a, uzushi, mambo ambayo ma anzala Allahu biha min sultan, mambo ambayo Allah hajayateremsha. Kwa hivyo basi watu hao ambao wanabadilisha katika dini, wanayafanya yale ambayo hayajaletwa na mtume wao, faman jahadahum biyadihi fahuwa mu'min, mwenye kupigana nao kwa mkono wake basi huyo ni mu'min. Kwa kuwa anaweza kupambana nao kwa mikono yake, basi apambane. Akipambana ana ujira, naye ni mu'min. Waman jahadahum bilisanihi fahuwa mu'min, na mwenye kupigana nao kwa ulimi wake akabainisha haki aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, na huyo ni mu'min. Waman jahadahum biqalbihi fahuwa mu'min, na yule ambaye hakuweza kwa mkono wala kwa ulimi, lakini sasa ikatosheka kwa moyo wake, akapigana nao kwa moyo wake, kwa maana akawa amenyamaza, hana la kufanya, bila ya kuridhia yale wanayofanya, fa huwa mu'min, na yeye ni mu'min kwa sababu amepigana nao kwa moyo wake. Sasa yule ambaye hajapigana nao kwa moyo wake akaridhia yale wanayofanya, mtu huyu hana mu'min, sio mu'min. Kwa nini? Kwa sababu Mtume amesema walaysa waraa dhalika min al-iman habatu khardalin, kwa sababu hakuna baadhi ya haya yaliyotajwa katika iman punje, hamna jambo lolote katika imani katika moyo. Yani mtu anaona munkar anashinda kuondoa kwa mkono, anashinda kuondoa kwa ulimi, kwa kauli, hata kwa moyo ashindwe. Hakuna baada ya munkar ambao unaondolewa kwa moyo imani, ni lazima ila auondoe kwa nini? Kwa moyo wake. Na hii ni kwa kuchukia yale ambayo yanafanyika, lakini hana uwezo kuyaondoa. Na hii hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inakusanya aina zote tatu za jihadi, yani zamani ya jihadi iliyotajwa katika Qur'an, kama alivyosema al-Imam Ibn al-Jawzi rahimahullahu ta'ala kwamba wa dhakara ahlu tafsiri, na watu wa tafsiri wametaja anna al-jihad fi al-Qur'an ala thalathati awjuhin, kwamba jihadi katika Qur'an ina wajhi tatu. Jihadi katika Qur'an ina wajhi tatu. Alwajhu alawwal, wajhi wa kwanza aljihadu bisilah, kuna jihadi ya upanga na silaha, bunduki, makombora wama ila dhalika. Wa minhu qawluhu ta'ala, na jihadi hii ni kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema la yastawi alqa'iduna min almu'minuna, na wala hawawi sawa wale ambao wamekaa wakakosa kwenda katika jihadi miongoni mwa waumini, ghairu uli dharar, wale ambao hawana madhara, isipokuwa wale ambao hawana madhara au wale ambao hawana madhara. Walmujahiduna fi sabilillah, hawalingani na wale ambao wanapigana katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, hawezi kulingana nao.
Wale ambao wamekaa hawajaenda kupigana jihadi hawawezi kupigana na mujahidina, ukiondoa wale wenye madhara, kwa mfano vilema, wagonjwa, wanawake, wale ambao si wajibu kupigana jihadi fi sabilillah hawawezi kulingana. Athani, aina ya pili, yani wajibu wa pili katika tafsiri za jihadi, aljihad bilqawl. Hii ya kwanza ni aljihad bi as-silah, aljihad bisilah. Na hii aljihad bisilah, jihadi kwa silaha, la yusaru ilayhi illa bitawaffur shurut, watu hawawezi kuiendea hii jihadi isipokuwa mpaka masharti yakamilike, allati sanadhkuruha insha Allah, ambayo biidhnillah azza wa jalla tutayataja. Na jihadi hii ya silaha inakuwa bilkufar wal munafiqin, inakuwa wanaopiganwa au tunaopigana nao wanakuwa ni makafiri na wanakuwa ni munafiqin. Na hii jihadi ya makafiri na munafiqin kama alivyotaja al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala, ina maratibu nne. Ina maratibu ya mali, kupigana kwa mali, waliyad, kupigana kwa mkono, inda al-qudra, mtu akiwa na uwezo wa hilo, thumma al-lisan, kisha kwa ulimi, thumma al-qalb, kisha kwa nini, kwa moyo. Lakini pia inaingia katika hii jihadi ya sampuli hiyo jihadu arbabi dhulmi wal bid'i wal munkarat, inaingia jihadi ya kupigana na wale magwiji wa dhulma na bid'a na munkar kwa maratibi zote tatu: al-yadi inda al-qudra, kutumia mikono wakati wa uwezo, kisha ulimi al-lisan, kisha al-qalb, moyo. Yote hivyo vinaingia katika hiyo, na haya ni maelezo aliyotoa al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala. Wathani al-jihad bil-qawl, ni jihad kwa qawl, wa minhu qawluhu ta'ala wajahiduhum bihi jihadan kabira, ay bil-Qur'an, kwa maana upigane nao, yani kwa maana bil bayan, uwabainishie kwa hii Qur'an jihadi ambayo ni kubwa, kwa maana uwabainishie haki aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, haki iliyotoka kwa Allah. Wa fi surati Bara akasema subhanahu wa ta'ala, jahidil kuffara wal munafiqin, pigana na makafiri na wanafiki, ay fajahidil munafiqina bil qawl, pigana na wanafiki kwa kauli. Kwa hiyo hii ni jihad bil qawl wal bayan, kwa maana ni jihad ya da'wa, kuwalingania watu na kuwaita kwa Allah tabaraka wa taala. Aina nyingine ya jihadi katika Qur'an, aljihadu bil a'mal, jihadi kwa matendo mema, al a'malu salihah. Naam. Wa minhu qawluhu ta'ala fil anqabut, na miongoni mwa hiyo ni kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala katika sura al-Ankabut, walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha lama'al muhsinin, na wale ambao wamefanya matendo mema kwa ajili yetu. Yani hapa jihadi kwa maana ya matendo mema, lanahdiyannahum subulana, wallah, kwa hakika kabisa tutawaongoza katika njia yetu au katika njia zetu, wa inna Allaha lama'al muhsinin, na hakika Allah subhanahu wa ta'ala yuko pamoja na wale wenye kufanya ihsan. Haya ni maneno ameyataja al-Imam Ibn al-Jawzi katika Nuzhatul A'yun an-Nawadhir fi ilmi al-wujuh wan-nadhair. Tayib, baada ya kujua hii maana ya jihadi na maana ya jihadi katika Qur'an kwamba ina sampuli tatu: kuna jihadi kwa silaha, kuna jihadi kwa kufanya da'wa kwa kauli, kubainisha Qur'an na Sunna, lakini pia kuna jihadi kwa kufanya matendo mema, yani kama swala, zaka, kutoa sadaka, kuwasaidia wenye kuhitaji, mayatima na maskini. Zote hizi ni aina miongoni mwa aina za jihadi fi sabilillah. Baada ya hayo tuhamie katika hukumu ya jihadi.
Aljihadu bisilah fardhu kifaya, jihadi kwa silaha, kwa kushika mtutu ni fardhu kifaya, yani kwa maana wakifanya baadhi ambao wanaliweza hilo, la yutalabu bihi al-akharun, wengine hawalazimishi kufanya hivyo. Ikiwa umetokea baadhi wakalitekeleza hilo la jihadi na wakaliweza na wakatosheleza, wengine waliobakia hawalazimishi na wala hawapati madhambi kwamba hawajaenda. Lakini jihadi hii pia kad yakunu fardhu ainin, inaweza ikawa ni fardhu ya kila mmoja, kwamba kila mmoja lazima aende jihadi.